Moto.
Kando na hayo, ripoti ya utafiti wa idadi ya watu na afya nchini sasa inaashiria kuwa idadi kubwa ya wakazi kaunti ya Siaya wanatumia kuni kupikia na hivyo kurudisha nyuma juhudi za kuhifadhi mazingira. Warsha iliyofanyika mjini Siaya imefichua kuwa asilimia 94 ya makazi kaunti hiyo yangali yanakumbatia njia safi ya kupikia, huku asilimia 6 pekee ikiwa ndio wanaotumia gesi, kawi ya stima au jua. Aidha, warsha hiyo iliyoandaliwa na shirika la takwimu nchini imeashiria kuwa asilimia 91 ya wakazi kaunti hiyo hawana bima ya afya ikilinganishwa na idadi ya wastani nchini ya asilimia 74, huku ukosefu wa lishe bora ukionekana kukita mizizi, ambapo asilimia 19 ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wakiathirika na maradhi ya utapiamlo.
So from cooking, we can see that for the usual members of the population in Siaya, only 6% are relying on clean fuel for cooking. And to me, that's quite low. You can see Mheshimiwa hapa ananiangalia hivi. So that's a good one. That's what we were telling you yesterday. It's far much even below the national level. Same to heating. Cooking and heating, they go hand in hand. So that's an indication that our people are still using firewood, charcoal, and we know all that. They are not using the clean fuel. But for lighting, we are doing well. We are even above the what? National level at 95%. So it means solar and the electricity is doing well here. So that's a good one for both county and national government that we really need to improve when it comes to cooking and heating.
Na tukirejelea